Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba shekhe, tunaomba dua ambayo itafungua milango ya riziki, dua ambayo itafungua milango ya kheri, kisomo ambacho kitafungua milango ya baraka. Na inshallah nikasema nitatoa klipu hii kwa ajili ya watu kupata faida kubwa kama hizi. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba awajalie wale watu wote wenye maradhi basi awaponeshe maradhi yao. Watu wote waliokuwa na vifungo basi Mwenyezi Mungu awafungue vifungo vyao. Watu wote waliokuwa na mitihani Mwenyezi Mungu awaepushie mitihani yao na awaondoshee maradhi yao pamoja na mitihani yao. Inshallah leo nitakusomesha somo hili la dua. Anasema adduau liqadai kulli muhimmati, dua ya kukidhiwa jambo lako lolote katika mambo muhimu. Ikiwa una jambo lako lolote, ikiwa una shida yoyote kwa Allah, ikiwa una kitu chochote kwa Allah, unataka umuombe Allah na akutatulie na kupe Allah, basi tumia dua hii kubwa sana. Wallahi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Anasema dua hii inasoma wakati wa usiku, watu wamelala, fanya hivi. Anasema awalu, jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya, tadhkuru smallahi sharifu baada al-Fatiha ya Allah alf marra, tuko pamoja, wad'awatu ba'dahu marra. Anasema jambo la kwanza unalotaka kulifanya wewe ukiamka usiku, tia udhu wako vizuri. Siku ya kwanza kabisa soma Suratul Fatiha mara moja, yani kaa kitako usiku, elekea kibla na udhu wako, kisha soma Suratul Fatiha mara moja, yani alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, soma mara moja. Tuko pamoja? Ukimaliza kusoma Suratul Fatiha mara moja, lisome jina hili la Allah mara 1000. Sema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 1000. Ya Allah mara 1000. Kwa hiyo jambo la kwanza utasoma alhamdu mara moja, kisha utalisoma jina la Allah linalosema ya Allahu mara 1000. Tuko pamoja? Ukimaliza kusoma jina la Allah mara 1000, kisha ndipo utasoma dua hii ambayo inaanza hapa, inaanza hapa chini, unaona hapa chini inakuja na upande huu. Tuko pamoja? Kwa dua itachukua karatasi moja tu kama mnavyoiona hii. Kwa utasoma jina, utasoma alhamdu mara moja, kisha utasoma na Suratul Fatiha mara moja. Utasoma alhamdu mara moja, kisha utalisoma jina hili la Allah mara 1000. Kisha baada ya hapo ndipo utasoma dua hii. Kwa jambo ambalo unatakiwa kufanya wewe, amka usiku, watu wamelala, tia udhu wako. Ukishatia udhu wako, soma Suratul Fatiha, yani alhamdu mara hii mara moja, kisha soma jina hili la Allah ya Allahu ya Allahu ya Allah mara 1000. Kisha baada hapo utaisoma dua hii kubwa mara moja tu, utasoma dua hii. Na kesho siku ya pili hivyo hivyo, fanya kama hivi. Siku ya kwanza tia udhu wako, soma alhamdu mara moja, kisha soma jina la Allah mara 1000, kisha soma dua hii. Na siku ya tatu hivyo hivyo, soma alhamdu mara moja, soma jina la Allah mara 1000, kisha soma dua hii. Ukimaliza hapo, omba shida yako yoyote. Sawa? Siku ya kwanza ukimaliza kufanya tu, omba shida yako. Siku ya pili ukimaliza kufanya tu, omba Allah akutatulie shida zako. Siku ya tatu hivyo hivyo. Kwa utatia udhu, utasoma alhamdu mara moja na utalisoma jina hili ya Allah ya Allah ya Allah mara 1000. Kisha utaisoma dua hii refu kwenye kitabu hichi. Ukitaji dua hii nitakutumia inshallah. Sawa? Utasoma mara moja, kisha ndipo utaomba shida zako. Dua ni ndefu, siwezi kuisoma hapa, ukihitaji nitakutumia. Lakini pia ukitaka kufanyiwa pia tunakufanyia. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Kwa hakikisha unapata vitu vitatu. Cha kwanza unasoma alhamdu mara moja. Sawa?
Kisha unasoma jina la Allah ya Allah mara 1000, kisha unasoma dua hii. Ukimaliza kufanya dua hii, ndipo utaomba shida zako kwa lugha yoyote ya Kiswahili, ya Kiingereza, lugha yoyote Allah anayesikia. Ikiwa unahitaji kufanyiwa, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo nimeziweka, au kama unahitaji kutumiwa dua hii pia nitakutumia namba zangu za WhatsApp hizo hapo nimeziweka. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, nitakuunga kupitia namba zangu za WhatsApp, nitumie SMS tu ambazo nimeziweka namba zangu za hapo. Kwa inshallah khairi, ukitaka kukidhiwa shida zako, matatizo yako kuondoshewa, basi tumia dua hii, Mwenyezi Mungu atakuondoshea matatizo yako na Allah atakubariki inshallah.